Deputy President has an issue and he will be treated and accorded assistance just like any other citizen of this country.
Unajua kuna watu wanatutisha, wanafikiria they are now above the law, wanafikiria hawatashikwa, wanafikiria hawatafungwa.
Mnasema ni one term, ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende.
Na mtazamaji, kulingana na habari ambayo tunaendelea kuipokea, former Deputy President ama People's Deputy President Honorable Rigathi Gachagua anytime from now, ama wakati wote kuanzia sasa hivi ataweza kukamatwa na kuwekwa ndani. Hii ni baada ya wabunge jana kuanzia asubuhi mpaka jioni kuweza kumzungumzia Rigathi Gachagua, na wakiongozwa na Majority Leader Kimani Ichung'wah wakawa wanazungumzia kusema kwamba Rigathi Gachagua hafai kufikisha weekend akiwa bado hajakamatwa kwa sababu ya maneno ambayo aliyazungumza wakati akihojiwa na Obina TV. Akasema kwamba kama ukora utafanyika katika uchaguzi wa mwaka wa 2027 basi uchaguzi ama hapa nchini Kenya kutakutokea vita kuliko ile ambayo ilitokea mwaka wa 2007 2008 baada ya uchaguzi mkuu. Nataka pia wakati ambapo mtazamaji wangu chama cha DCP Party chake Rigathi Gachagua kimezuiliwa kufanya launch upande wa Kasarani Stadium hapa jijini Nairobi, na wakaambiwa kwamba hiyo siku kuna kazi ambayo itakuwa inafanyika pale, kwa hivyo wamezuiliwa kuweza kulaunch hiyo chama ambayo ilitarajiwa kuwa launch tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Nataka kabla sijakufahamisha kwa undani tena zaidi ni kwa nini Rigathi Gachagua ameanza kuwa tishio kwa Kenya Kwanza na ni kwa nini lazima wamshike Rigathi Gachagua, kwanza uwasikize vile wabunge walizungumza jana kuhusiana na Rigathi Gachagua kukamatwa.
Arrested. So my issue here is I'm also calling upon the chairperson of NCIC, Reverend Kobia. Reverend Kobia must act and not allow people to get over it. Because if we remember, prior to the 2022 elections, I remember 300 police officers were sent to Uasin Gishu County to arrest Honorable Oscar Sudi for making remarks that were not even hitting to the threshold of the National Commission and Integration Act. It was the same Reverend Kobia. We expect him to act. Similarly, we remember that Honorable Linturi again made some remarks and he was picked at night. Yes, he mentioned that word in Uasin Gishu, and he was picked swiftly by the police and ferried to Nairobi at night for arrest. The same thing happened to Oscar Sudi. Why is it that the former deputy president has not been arrested? In fact, this house must hold the National Cohesion and Integration Commission to account, because they cannot have double standards when it comes to deal with people. You need to read the National Cohesion and Integration Act. And therefore, that is what we must say. And we, again, speaking as Member of Parliament for Uasin Gishu County, which bore the brunt of the post-election violence, we cannot allow anyone to mention that again. We made peace. The pastors and the old men had a meeting in Kuresoi. That matter was settled, and we promised ourselves that we shall never mention it again. So on behalf of the people of Uasin Gishu County, we are very offended by the remarks of the former deputy president. Because, in fact, statements have been issued by members of Uasin Gishu County where they said, we are not going to allow you to take us there. So such a person is not a leader, he's a criminal, and we should be discussing how we should have him arrested and charged for those crimes, contrary to
Language and says that, 2027, if this and this does not happen. And anytime the guy speaks, Honorable Speaker, his description is only about him. It's issues, it's about him. Honorable Speaker, I think it's about time that we advise him to see a psychiatrist, Honorable Speaker. He needs to see a doctor. He needs to do his mental check, Honorable Speaker. And I think doctors here should refer some very serious psychiatrists, Honorable Speaker, to see to him, Honorable Speaker. Because it's quite unfortunate that anything you speak is about your area. Anything you speak is about your village. Honorable Speaker, that is a disease I refer to, villagitis. That when you wake up, the only place you love is one village. When you speak, you speak about one area. When you wake up, you speak, even the meetings hall is from one village, Honorable Speaker. How selfish can an individual be? That any person that does not subscribe to your line of thought is an enemy. Your particular line of thought, be it artists who are working hard for themselves, be it politicians who are engaged in political associations across, those are your enemies. How selfish can one individual be? From your family, from your home, you are selfish. Where you take over everything that belongs to the late brother's family, Honorable Speaker, because taking advantage of the position that you had. Now, in the political scene, you are extremely selfish that if you see artists visiting a deputy president, a sitting deputy president, a serving deputy president, Honorable Speaker, you take offense and go out there, complain about them, and rant about them. Honorable Speaker, it's about time we call out the NCIC, we call out the National Police Service, we call out the IG for selectively, for being selective on matters law, Honorable Speaker, because it's about time Wamunyoro be arrested. The Honorable Gachagua should be behind bars for the statements that he made. If those statements, Honorable Speaker, were made in the previous regime, perhaps somebody would be running up and down, Honorable Speaker, with a battalion of lawyers. I think we are too tolerant. I am
So mtazamaji, hawa wabunge wanauliza William Samoei Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza, ni kwa nini mpaka leo hii Rigathi Gachagua hajakamatwa? Lakini kama vile nilikuambia kwa video ambayo nilifanya jana, ni kwamba William Samoei Ruto anaweza kuwa anaogopa kumshika Rigathi Gachagua kwa mambo mawili ama matatu, ama kwa sababu mbili ama tatu. Sababu ya kwanza ambayo inaweza ikafanya William Samoei Ruto asimshike Rigathi Gachagua ni kwa sababu William Samoei Ruto anajua kabisa kabisa kwamba Rigathi Gachagua anajua siri nyingi sana za hii serikali ya Kenya Kwanza. So akijaribu kuweza kumfanyia hivyo Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua anajua siri nyingi sana za hii serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu walitafuta kura pamoja, walichaguliwa pamoja, so anajua siri nyingi sana za serikali ya William Samoei Ruto na anajua siri nyingi sana zake William Samoei Ruto kwa sababu kama sasa hivi hawajamsumbua sana, lakini amekuwa akiexpose mambo mengi sana ya kushangaza yake William Samoei Ruto. Ameexpose shamba ambazo William Ruto amezichukua, ameexpose kwamba William Samoei Ruto ndio anachangia vita ambayo inaendelea upande wa Sudan. Yaani ameexpose hiyo mambo na bado hawajaanza kumsumbua. Hebu imagine wakimshika sasa, ndio ataendelea kuexpose mambo mengi tena zaidi. Jambo la pili, William Ruto anajua kabisa kabisa kwamba Rigathi Gachagua wakimkamata watakuwa wanazidi kumfanya hawe maarufu zaidi, kwa sababu hata yeye William Ruto anajua kwamba kitu kilichomsaidia yeye kuwa rais siku hii ya leo ni kwa sababu ya sympathy ama huruma ya Wakenya kutokana na vile serikali ya Jubilee ilikuwa inamfanyia. Kwa sababu kabla ya uchaguzi wa 2017 hakuna mtu alikuwa anachukiwa sana kama William Ruto. Yaani watu walikuwa wanamchukia William Ruto sana, lakini vile Uhuru Kenyatta alianza kumsumbua, kumtesa na akiwa na Matiang'i, hapo Wakenya wakaanza kumhurumia William Ruto. Akawa anaenda kanisani, anaomba, anaonekana analia, mambo kama hayo, anafukuzwa, anazuiliwa kwenda Uganda, mambo kama hayo ikawa inamfanya William Samoei Ruto kuwa maarufu kila siku kwa sababu Wakenya walianza kumhurumia. Sasa William Ruto anajua kabisa kwamba wakianza kumfanyia Rigathi Gachagua hivi, Wakenya wataanza kumhurumia Rigathi Gachagua na Rigathi Gachagua ataanza kuwa popular. Na hiyo ndio jambo ambalo hawalitaki kabisa. Sijui kama unanipata mtazamaji wangu. So William Samoei Ruto sio mjinga, anajua kwamba kumshikashika Rigathi Gachagua inaweza ikamaanisha kwamba ataanza kujiharibia, kwa sababu ataanza kumfanya hawe popular zaidi kuliko hata vile yuko sasa hivi.
Sijui kama unanielewa, kwa sababu kama sio hivyo, bila shaka William Ruto angekuwa amemshika Rigathi Gachagua mapema sana. Ukiangalia hao wabunge wake wote wanaulizana kwa nini hajashikwa mpaka leo, kwa sababu wanaona kwamba anahitaji kushikwa. Lakini William Samoei Ruto ni mjanja na anaona mbali sana kuwaliko hao wabunge ambao wanasema kwa nini Gachagua hajashikwa, kwa sababu anajua Gachagua anajua siri nyingi zake, lakini pia anajua Gachagua akishikwa atakuwa popular, na bila shaka ukiona wameanza kumsumbua Rigathi Gachagua, bila shaka huyo ndio the next president kama atakubalika kusimama tena hapa nchini Kenya kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Sijui una maoni gani? Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.